Ishara kama hizi unapaswa kuwa na makini nazo na wala hupaswi kupuuza hata ishara hata moja. Hakikisha ya kuwa unatambua ya kwamba mwanamke kama huyu unampeleka pole pole na wala hauhitaji kuharakisha mambo. Ishara zenyewe za kutambua mwanamke mwenye aibu anakupenda ni kama zifuatazo. Kuangalia. Mwanamke kukuangalia kwa muda mrefu bila kuangalia kando ni dalili moja kuonyesha kwamba anakupenda. Hii pia hufanyika kwa mwanamke ambaye ana aibu. Ukihakikisha kuwa mwanamke ana aina hii, anakuangalia wewe na wala si mwingine kwa muda ajuaye yeye, hiyo ni moja wapo ya dalili ya kukupenda. Ukimwangalia halafu kwa ghafla angalie kando, itakuwa ni ishara ya zaidi kuwa anakupenda. Hakikisha kuwa akikuangalia wewe, mrudishe kwa kumuonyesha tabasamu. Hakikisha kuwa kama unamwangalia asiangalie kando mpaka yeye aanze kuangalia kando. Ukiangalia kando wa kwanza, utathibitisha kwake kuwa hujapendezwa naye, hivyo kumfanya yeye kuingiwa na aibu zaidi ya kujaribu kueleza hisia zake kwako. Anapenda kukuonyesha tabasamu, smile zaidi kwako kuliko kwa wengine. Kueleza hisia za tabasamu kwa mtu ni jambo gumu sana. Katika binadamu kutabasamu kunaweza kumaanisha kitu na pia kunaweza kusimaanisha chochote, kama mimi na wewe. Mimi ni wewe. Nikiona mwanamke akinipa tabasamu, sitarukia kuanza kuingiwa na mawazo ya kuwa ananipenda. Kile ambacho nitafanya ni kuwa makini na vile ambavyo anatabasamu. Je, tabasamu hilo analipenda kwa kila mtu? Ana special kwangu? Na je, aina ya tabasamu hilo likoje? Kwa mwanamke ambaye ana aibu, kutabasamu kunaweza kuwa na tabia yake ya kila siku, lakini kile ambacho unamtamkia nacho ni kuangalia tabasamu hilo analiweka vipi. Wakati akikupa tabasamu, hakikisha kuangalia midomo yake ya midomo midogo, na pia yaangalie macho yake kwa undani. Bila shaka kama anakupenda utagundua mara moja. Anapenda kucheka wakati unapofanya ama kutoa mizaa jokes zako. Labda wewe ni mtu mcheshi ambaye hakupiti neno moja bila kuchekesha watu. Kila mtu anakujua wewe ni mcheshi, lakini kuna huyu mwanamke mwenye aibu ambaye kila neno utakalotoa lazima yeye acheke. Hata kama umetumia maneno ambayo hayachekeshi kabisa, bado utamuona akicheka. Hapa kuna vitu viwili ambavyo vinaweza kuashiriwa. Anaweza kuwa na natural kuwa yeye anapenda kucheka, ama amekuzimia na anapendezwa na wewe. Anapenda kugusa ama kushika kwa bahati mbaya mara kwa mara. Yaani anapenda kukugusa au kukushika mara kwa mara. Kama anapenda kukugusa mara kwa mara wakati unapoongea, itakuwa ni habari nyingine njema kwako. Wanawake kwa kawaida wanajitambua kwa miili yao na kawaida wanapenda kuwagusa wale ambao wanawapenda. Kama unapenda kugusa kwenye mabega, bahati mbaya, hii ichukulie kama ishara ya kuwa mwanamke kama huyu anakupenda kwa kiasi fulani. Onyo: kuwa makini hata kama mwanamke kama huyu ni mwenye aibu na mara kwa mara anapenda kukumbatia, inaweza labda kumaanisha tofauti kabisa. Labda mwanamke kama huyu amejenga ukuta wa kufanya wewe kuwa rafiki yake pekee. Yaani kwa kimombo tunaita friend zone. Anaweza kuelezea mambo yake yote huku akilini mwake akijua kuwa wewe ni rafiki yake thabiti na huwezi kuwa mpenzi wake. Anapenda kuongea na kila mtu isipokuwa wewe. Hii ni tabia halisi ya mwanamke mwenye kuona aibu. Wakati mwingine mwanamke aina hii huona aibu kwa mtu mmoja tu na kwa wengine anakuwa mtu wa kawaida. Ushawahi kugundua kuwa kwa watu wengine anakuwa huru kuongea nao, lakini akifika kwako Anaingiwa na aibu nzito ambayo hawezi hata kuzungumza. Hili ni jambo la kawaida ambalo hutokea kwa wanawake. Labda hataki kuongea na wewe kwa kuwa na uoga wa kuongea kitu ambacho kitamwaibisha ama kuongea mambo ambayo utayaona hayafai kuongea kwako. Pia labda atakataa kuongea na wewe ili kukuona una wivu kiasi gani akiwa anaongea na wanaume wengine. Anakuwa na tabia isiyoeleweka. Ushawahi kumwona akiangusha vitu vyake kwa sakafu kwa bahati mbaya ama kuonyesha tabia nyingine za kustaajabisha? Ushawahi kuuliza maswali ya kijumla huku ukijua wazi huwezi kuyajibu? Wakati unapoongea na wewe, wakati mwingine ushawahi kuongea mambo kumuhusu ambayo anayafanya kama ni lazima na maisha yake? Ama kwa kawaida anapenda kuongea na sauti kubwa, lakini pindi inapotokezea anabadilisha sauti na kadhalika. Dalili hizi zote zinamuonyesha kuwa ameingiwa na wasiwasi akiwa karibu yako. Anapenda kujichunguza chunguza yeye mwenyewe. Hivi anajaribu kujipendekeza kwako, kuonekana kama hana tatizo lolote vile alivyovaa. Utamuona mara kwa mara akijishika nywele zake ama kuvuta nguo yake ili aonekane imekaa vizuri ama kushika mwili wake mara kwa mara. Kila kitu ambacho anafanya ni kuhakikisha kuwa kinaonekana vizuri machoni mwako. Kama wataka kujua mwanamke amekuzimia, haswa akiwa